Kuelekea mchezo wa Azam dhidi ya Yanga, mchezo ambao utakaopigwa katika dimba la New Amaan Complex mkoa Mjini Magharibi, ambapo siku ya leo kamanda polisi mkoa Mjini Saka Mchomvu ametoa taarifa kwa waandishi wa habari kuelekea mchezo huu ambao utakaochezwa majira ya saa 2:15 usiku pale Amani. Amezungumza kuhusiana na hali ya usalama itakavyokuwa na wao kama jeshi la polisi wajipangaje kuhakikisha kwamba mchezo huo unaanza kwa amani na unamalizika kwa salama na amani. Na huyu hapa anatuelezea kuhusiana na matukio ambayo kadhaa ambayo amekuwa anatokea kwa upande wa Dar es Salaam kama watu kuvunja viti pamoja na kufanya fujo. Hapa anazungumzia namna gani ambavyo matukio hao watakavyoyadhibiti. Hizi ni ripoti za OTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Day.
Fainali hizi zitafanyika usiku, itakuwa ni saa 2, saa 2:15 na mechi zitaanza. Lakini pia itashirikisha timu kubwa za nchi yetu, timu ya Yanga Sports Club na timu ya Azam FC ni timu kubwa, zina mashabiki wengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwanja utajaa watu. Zina mashabiki wengi, zina wapenzi wengi, lakini pia ni timu ambazo zitaiwakilisha nchi kama ambavyo mmesikia katika mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo watu wengi watakuwa na hamasa ya kuja kuziona na kuona wanavyocheza mpira. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi kubwa, mechi ambayo itakuwa na watu wengi. Kwa hiyo yako mambo ya msingi ambayo tunataka wananchi waelewe. Jambo la kwanza, tunataka wananchi waje kwa wingi. Wananchi wajitokeze kwa wingi kabisa, kwa sababu ni heshima kwa nchi yetu ya Zanzibar na jiji hili la Zanzibar kuendesha mashindano makubwa hayo. Na pia ni heshima kwa rais wetu, uwanja umeboreshwa, watu wamevutiwa, mashindano makubwa yanafanyika pale. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi. Lakini ninalosisitiza ni kwamba wafuate kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na TFF. Watu wataingia kwa tiketi ambazo zitauzwa na zitakuwa na viwango tofauti tofauti. Na kule ndani kwenye uwanja tutakuwa na majukwaa ambayo nayo yana sifa tofauti. Tuna VIP, tuna lile jukwaa letu la Orbit, lakini tuna ile majukwaa ya jukwaa tunaita la saa lile. Kwa hiyo tuna yale majukwaa ambayo yana sifa tofauti. Wito wangu kwenye eneo hilo ni kwamba kila ambaye amekata tiketi yake ahakikishe anakaa eneo ambalo amekata tiketi. Zile tiketi zitakuwa na namba za mageti yale. Kwa hiyo hakikisha unapoingia kwenye geti lako, kaa kwenye jukwaa ambalo umelilipia. Usije ukatoka kwenye jukwaa ulilolipia ukaenda kwenye jukwaa la watu wengine, utakuwa unaleta usumbufu. Kwa hiyo wananchi hilo nataka walielewe vizuri. Tutaweka askari wa kuhakikisha kwamba hilo linafuatwa, linakaa vizuri, ili tukae pale ndani kwa utulivu. Lakini la pili, tunashauri ukikata tiketi yako zingatia mageti yatafunguliwa mapema. Naamini kuanzia saa 8 mageti yatakuwa wazi. Kwa hiyo nawataka wale ambao wamekata tiketi kwa ajili ya kuona mpira waje mapema, ili usiingie kwa usumbufu, kwa bugudha. Njoo mapema, ingia taratibu, angalia geti lako vizuri, nenda kwenye jukwaa lako, kaa, tulia. Huduma za kijamii pale ziko za kutosha. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wawahi, wasisubiri ile saa 2 au saa 1:30 ndio wanakuja kwa wingi kwa wakati mmoja. Na ili hilo liende vizuri, tutaweka ulinzi wa kutosha nje ya uwanja kwenye mageti yote ya kuingilia. Taka wananchi wakija wataingia kwa mistari. Ukishakaribia kwenye geti kutakuwa na askari, unaingia kwa mstari, na tutaweka mita 10 kutoka kwenye geti ndio mstari utaanza. Kwa hiyo tunataka wananchi wafuate hivyo. Mtu wa kwanza atakuwa mita 10 kutoka kwenye geti lenyewe. Kwa hiyo anatoka pale, anatembea, anakwenda, anaingia, ulinzi uko mzuri, askari watakuwepo, wana roho nzuri. Hakuna kubugudhiwa, hakuna kufanyiwa jambo la ovyo, labda wewe ulete jambo la ovyo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba askari wetu watakuwa na uweledi wa kutosha, watakuwa na uadilifu, lakini watakuwa na utu na watakuwa wanasikiliza watu kwa haki. Kwa hiyo kama una tiketi yako imekuchanganya, huelewi geti gani, muulize askari atakayekuwa getini. Kutakuwa na wataalamu wa TFF pale, utaelekezwa kwamba kwa tiketi yako hii imeandikwa namba 8, unaenda eneo fulani. Hilo eneo lako unalokwenda nenda katulie. Kama ni huduma za kijamii zipo, vyoo vipo katika kila eneo. Kwa hiyo wala huna haja ya kuzunguka zunguka pale ndani. Kwa hiyo tutaweka hivyo. Na ukiingia ndani, mambo yale ya kusimama kwenye zile njia haitatakiwa. Kaa kwenye kiti, tulia. Viti viko vya kutosha. Bahati nzuri uwanja wetu una viti vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama kuhusiana na uwanja tukienda hivyo, wananchi wakakata tiketi. Sasa hivi tiketi zishaanza kukatwa kule, ni za kielektroniki nafikiri na nyingine. Kwa njia yoyote ile, kata tiketi yako mapema. Kaa nayo vizuri, itunze. Na usikubali kununua tiketi kwa watu ambao hawajaidhinishwa kuuza tiketi. Hilo ni jambo la pili. Kama tutaingia vizuri, lakini tununue tiketi kwa watu ambao ni sahihi, Wamepewa wajibu wa kuuza tiketi. Katika mashindano makubwa kama haya, matapeli wapo. Watu watasafiri kutoka Dar es Salaam, kutoka miji mikubwa, wenye matamaa ya kupindukia kuja kutapeli, kuibia Wazanzibari hapa. Kwa hiyo wewe nunua tiketi katika maeneo yale yote ambayo yametangazwa kwamba ndio yanauzwa tiketi. Mtu asikufuate uwanjani, umekaa nje ya uwanja ambia mimi njoo nakuuzia tiketi. Hiyo itakuwa ni feki. Mkikutwa mnauziana tiketi katika misingi hiyo, nyewe wote wawili mtakamatwa. Kwa hiyo nataka watu wanunue tiketi zao vizuri, na utaratibu TFF wameweka utaratibu mzuri kwa kushirikiana na ZFA, wote wameweka utaratibu mzuri kabisa ili kila mwananchi atoe pesa yake kwa haki na aingie kwa haki. Kwa hiyo jiepusheni, kuweni makini na wababaishaji, watu wenye tamaa. Kuna watu wa ajabu wenye tamaa za kutaka kujipatia pesa kwa kudhulumu wengine. Jiepusheni na hilo. Na lingine nataka kuhakikishia wananchi kwamba mali zao walizobeba, tunza mali yako vizuri. Kama una pochi yako, wallet yako, una simu yako, iweke vizuri, lakini ulinzi utakuwa imara. Na wale ambao watasafiri kutoka Dar es Salaam, kutoka Sui Kusini Unguja, Kaskazini na hapa mjini kwenda kufikiri kwamba pale watapata mitaji kwa kuiba simu, hilo nataka niwatangazie tu kwamba kama ambavyo wameona kwenye sherehe za Mapinduzi, wameona wakati tunaufungua uwanja, hiyo nafasi haipo. Ukisogelea mtu wako askari wengi sana watakuwa wamejaa waliovaa kiraia. Kwa hiyo unaweza kutaka kuiba, kumbe unamuibia askari. Kwa hiyo natahadharisha tu, yani wewe jitahidi kama una tamaa ya kutafuta mtaji kupitia haya mashindano ambayo yameletwa hapa kwa heshima ya Zanzibar, hilo halitapata nafasi. Tumejiimarisha, tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wananchi nataka waje wa kutosha, waje kwa uhakika. Wewe beba pochi yako, muhimu tu usalama wako kwanza, tunza kitu chako vizuri. Wakati mpira umeisha sasa, tunajua atakayeshinda, yule atakayeshinda atakuwa na furaha kubwa kwa sababu ni kombe kubwa. Sasa tunachotaka watu washerehekee, wafanye sherehe. Hatutazuia watu kusherehekea, lakini utaratibu utaweka, ratiba ataweka taratibu kwa kushirikiana na TFF na jiji la Zanzibar. Tutajua ni barabara gani za watu watakazopita. Watu wapite kwenye barabara zile ambazo zimepangwa kwamba wataenda wanasherehekea. Kama wana eneo lao, tawi lao liko mahali fulani, washerehekea, hawatazuiwa. Azamu, Simba, Yanga, yote anayependa kusherehekea. Tunachotaka ni sherehe, furaha, sio kupigana, kufanyiana vurugu. Tukibaini mtu anataka kufanya fujo, ana silaha, ana chombo ambacho kitaleta athari. Kwa hiyo nataka watu wakaenda kule uwanjani, usibebe silaha. Tuna operation inaendelea, tunakamata silaha hizi ambazo zinaleta shida. Kama umepangua geti, umelipia kukaa kwenye jukwaa fulani, utakaa pale. Kule ndani tutaweka askari kanzu kwa maana waliovaa kiraia na askari wenye uniform. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba nafasi ya kwanza kufanya vurugu pale ndani, nafasi hiyo haitakuwepo. Nafasi itakayokuwepo ni ya kushangilia. Kushangilia, kupata raha, lakini kushika kiti ukinyanyue, hilo hutapata nafasi. Ni watahadharishe tu kama nilivyokwisha kusema, ukigusa kiti kwa nia ovu ya kutaka kukivunja utajulikana, maana huwezi kujua aliyekaa jirani yako ni nani. Askari ni wengi na watakata tiketi, wataingia. TFF wameweka vizuri na ZFA, lakini ule uwanja tunaupenda, Wazanzibari wote tunauheshimu. Mimi binafsi kwa sababu ndio umetuletea hii heshima ya kupata mashindano haya makubwa, kwa hiyo tutaulinda kwa nguvu zote. Kwa hiyo usije ukajaribu, yani wewe furaha yako iwe ni furaha mwilini na nini, lakini sio kuharibu kitu. Lakini pia nafikiri unajua tunaendelea na operation, lakini maeneo yote ya Zanzibar sasa hivi ni shwari. Hakuna sehemu ambayo kuna mtu mwenye nafasi ya kuonyesha kiburi. Lakini tu niseme hatuna historia ya jambo ambalo tumelifanya uwanja wa Amani, wananchi wetu wakatoka pale wakafanyiwa uhalifu kwa sababu ni jirani na kitu gani. Hatuna hiyo historia. Tumefanya sherehe kubwa nyingi pale za maana. Hakuna hiyo historia na haitakuwepo. So long as jeshi lipo na vyombo vya usalama vipo na wananchi wazuri wapo na masheha wapo na nani, watu watakaa kwenye mitaa yao vizuri. Kwa hiyo wala hakuna jambo la litakalotokea katika jiji hili